Mambo gani yanafanyika wakati huo? Sasa hiki kipindi ndicho kinaitwa utawala wa miaka 1000. Ufunuo sura 20 mstari wa pili mpaka wa saba. Japo nataka nisome mistari michache alafu baadaye nirudi nikuonyeshe unabii uliotabiriwa miaka kadhaa iliyopita.
Ufunuo sura 20 na mstari
Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Maandiko yanasema, akamshika yule joka,
Akamshika yule joka,
yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
yule nyoka wa zamani ndiyo, na Shetani, Tukio analolifanya la kwanza kukamata nyoka, funga miaka 1000.
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena,
Akamtupa kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena,
hata ile miaka 1000 itimie.
hata ile miaka 1000
Baada ya hayo.
Baada ya hayo. Sasa nisikilize, wakati miaka 1000 inafanyika, Yesu atakuwa anatawala hapa duniani. Kuna andiko moja hatutalisoma, inasema na wafalme wataenda kumnyenyekea. Atatawala wapi? Atatawala akiwa pale Israeli. Miaka mingapi? 1000. Hapa nchi mpya haijaja bado. Nataka unisikilize vizuri. Nchi mpya hapa haijaja. Hapa tunaelezea tu matukio katika vipindi hivi. Atatawala pale, ana bibi harusi wake kanisa, anaye wateule wa Agano la Kale, mwaliko wa malaika. Sasa wakati huo wale watu waliopokea namba 666 na wale waliokataa, maana waliopokea wanahukumiwa, wale waliokataa watakuwepo hapa duniani. Sasa kuna unabii Isaya alitoa, kuna mambo yatakuwa yanafanyika. Isaya 65 mstari wa 20 hadi 25 tutakuwa tunamalizia hapo. Kama hujaelewa sasa, nimejitahidi kuelezea kwa ufupi sana juu ya hivi vipindi vitatu. Hicho kingine tutajifunza Jumapili inayokuja.
Mstari wa ngapi?
Isaya 65 mstari wa 20.
Mstari wa 20, maandiko yanasema hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
Hata kuwepo mtoto wa siku chache,
wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
wala mzee, Ehe, Ndiyo.
Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti, maana kama samani, maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wata
Israeli wateule ni watu ambao watakaotokana na dhiki kuu. Tuendelee.
Niendelee.
Ehe.
Mstari tabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe.
Sasa hii miaka 1000 itafanya mabadiliko. Fisi na mbuzi hawatapigana, hata muua. Bwana analeta utawala wake wa kuweka nidhamu kwa kila kiumbe. Simba atakula majani, hatategemea nyama.